Kama ni mtumishi wa umma, kama ni askari. Watumishi wa umma na askari hawa wanalipwa mishahara ya kodi zenu nyinyi ili watumikie nyinyi, si ndio? Sio wanyanyase. Na hayo maelekezo ametupa Mheshimiwa Rais katika jambo ambalo hataki kabisa na linamuuma ni kuona manyanyaso dhidi ya raia wake. Hilo la kwanza. Kwa hiyo mliozungumza nimeyasikia, lakini kuna mengine ambayo mimi nilikuwa nimepata taarifa nayo kabla. Nataka niwaambie haya mliyozungumza asilimia kubwa ina ukweli ndani yake, na tayari serikali imeshachukua hatua. Tunamsimamisha kazi mara moja huyu OCD aliyekuwa wa hapa, kwa sababu tumegundua juu ya mapungufu mengi sana ambayo yamesababisha mengine wananchi mkapata hili tatizo, si ndio? Ameshindwa kufanya kazi yake vizuri ya kusimamia jeshi la polisi katika wilaya hii, na hivyo tunamsimamisha na tunamchunguza. Lakini si yeye peke yake, hata OCCID naye tunamuondosha hapa. Tunakuleteni safu mpya ya viongozi wa jeshi la polisi watakao kuja kufanya kazi ya wananchi. Hatuwezi kuruhusu askari yeyote popote pale alipo achafue taswira nzuri na kazi nzuri ya jeshi la polisi inafanya katika nchi hii. Kwa hiyo tumeamua tuanze na hawa viongozi wa juu. Hata RPC amekuja mpya, si mmemuona hivyo? Hebu RPC njoo. Simama. Huyu RPC ni mpya huyu. Una muda gani utakapofika hapo?
Na mwezi mmoja.
Huyu ana mwezi mmoja, si ndio? Kwa hiyo mna RPC mpya, mtapata OCD mpya mzuri, OCCID mpya mzuri. Na tunawapa majukumu na RPC ananisikia hapa. Tunataka mhakikishe mnasafisha askari wote wanaochafua taswira ya jeshi letu na wanaonea wananchi, shughuli kana mara moja. Hiyo ndio kazi yako ya kwanza ambayo unataka ufanye utakapokuwa umekuja hapa. Haiwezekani mchafue watu wachache wachafue taswira ya serikali na kazi nzuri ya serikali, si ndio jamani? Kwa hiyo wote mliolalamika mtapeleka malalamiko yenu kwa uongozi mpya wa jeshi la polisi, na kama mna uthibitisho wa mambo yote maovu ya kinyume na maadili na uadilifu yaliyofanywa na askari yoyote, yafikishe na atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria.